Kyalumba Lukaba Ibanda, niko représentant légal adjoint wa troisième église Malkia wa Ubembe.
Naitwa Venkatre Ararati Mungasila, niko mwongozi pia wa Maelo Sayuni DSA.
Okay, kama nyie viongozi wa kanisa la tatu wa Malkia wa Ubembe, ila kitu ambacho tunataka tuzungumzie kwanza hapa ni kufuatana na tatizo ama kesi inaendelea kufuatana na hii karieri ambayo tunaona peko nyuma yetu, kwa sababu tunaona full nani matatizo yamekuwa mengi na ili jambo limefika mpaka kwenye serikali. Sasa sijui kama mtaweza mkaambia watu nini kufuatana na hii kariere kwanza hapa, hii kariere wahusika zaidi sana ni wakina nani?
Kufuatana na jinsi unauliza juu ya carrière, mimi najua kama sisi kama vile kanisa la tatu Malkia wa Ubembe ni kanisa la Mwenyezi Mungu, ni kanisa lenye kushuka juu ya faida ya watu wote, na kama inashuka juu ya faida ya watu wote, inashukia hapa Mwambango Mshimbake wa pili, na hapa tulionana na serikali kama vile ngazi ya kwanza wakapita mjini, ndio mwenyewe alipatia kanisa mahali hapa, na vibali vipo vimekuwa rasmi, vilikuandikiwa, vimekuwa confirmed hapa, ndio kwenye kanisa la tatu Malkia Ubembe inajiinstalle. Na kwa hiyo mahali hapa ni mahali ambapo kanisa la tatu limejenga tangu miaka 40 kwa leo. Tuko hapa, tuko na viwanja vyenye tunajenga manyumba na kilima ambacho kinasaidia watu wa kuvunja majiwe iwepo imo ndani ya carrière, donc ndani ya kiwanja ya kanisa.
Okay, maanake unasema kwamba hii kariere hapa kwenye uwanja wa kanisa la Malkia wa Ubembe.
Ndiyo.
Mzee wangu sio kutuambia nini hapo na wewe kufuatana hili jambo. Hii kariere kweli hapa ni ya upande gani, Malkia wa Ubembe ama upande wa pili? Najua kwenye wa miradi upande wa pili huko. So sijui utaambia nini na wewe hapo.
Hapa tuna mshimbaki ya kwanza na mshimbaki ya pili. Kanisa la tatu Malkia Ubembe iko mkanini mnini mshimbaki ya pili, na kibali tunacho ni tangu mwaka 1984, na kibali tunacho cha kapita wa mwingine alitupatia tangu barabara la National 5 kupanda ti hadi Kafule, na kufuatana na hiyo barabara ya mipaka yenye imetiliwa na tribunal ya groupement na chef de secteur kati ya mshimbaki ya pili na mshimbaki ya kwanza, hii carrière ipo kweli kweli ndani ya mshimbaki ya pili na inapatikana mahala ambapo kanisa la tatu Malkia Ubembe imepewa na kapita.
Okay, asante. Hivi kama ni kabla ya matatizo haya kufika serikalini, je, mlikaa chini na upande wa pili kuongea ama ilitokea tu ghafla tu na kesi zikaanza kupaa kufika serikalini?
Manake tuliwaambia tumepewa na tribunal, manake kesi haikuanza leo, tangu mwaka 93 ku niveau ya tribunal ya groupement na secteur ya Bashi Mukinji ya azimio ikatoka tribunal jugement ikatoka ya kwamba barabara ipasuliwe, na barabara ikapasuliwa tena inapita ngambo ya pale hivyo. Maana hii tuko mu kipande cha mshimbaki ya pili, na mwele hewa ya mshimbaki ya pili kupatikana hii carrière, maana carrière inapatikana automatiquement ngambo ya mshimbaki ya pili ya troisième église Malkia Ubembe, kulingana na kibali tunacho ya kapita ya kutupatia tangu National 5 hadi Kafule.
Okay, asante. Nauliza tu swali langu kwanza liko pale. Je, kabla hizi kesi kuanza, mliwahi kuikaa kwanza chini kuzungumzia juu hili swala ama?
Ndiyo, matatizo yalikuwa naambia kwa mwaka 1993, kisha majadiliano kutokufikiria kusuluhisho kwa ukingo, tukafika mpaka kwa tribunal, na tribunal ikaamua kama hiyo huo udongo hiyo carrière iko ngambo ya mshimbaki ya pili, lakini hawakurizika, wakasema eti hii hapa kulikuwa mji wao wa Abale, na hii Abale ilikuwa fasi ya nani ya quarantaine ya ilikuwa na ukoma, na yule babu yabo eti Abale alikuwa anawea kungambo ya Bashele, manake ye Abale Milimba akaoa binti wa Bashele na wakapatia mkwe wao fasi ya kukaa kulingana na mazingira ya ugonjwa wa ukoma, wakamtia huku juu kufuatana na mazingira ya afya. Hapo akakuwepo, sio kama ni udongo wao, bali ni udongo wa Mshimbaki ya pili, lakini kwa sababu kulikuwa mawasiliano kati ya jamaa mbili, hii mipaka ya zamani ya leo kuwepo zamani, wakaishi kama vile wandugu. Mkwe alikuwa kuishi kwa ukweli, basi akaishi hivyo. Sasa leo hii wajukuu zake wanajigamba kama ni udongo, lakini hamna, kwa sababu ku niveau ya groupement walifikiria kusema kama barabara ipasuliwe na ikapasuliwa kweli kweli. Na wakati ku tribunal waliulizwa kama huko juu milima yao ni gani, hawakuwa hata na mlima mmoja ya kusema. Maanake hii ikiendelea tu hadi kule juu ni mlima ya Bashele. Kwa hiyo
Asante ndugu msikilizaji wetu, ni kusema ya kwamba kuna tatizo kama hujaelewa, kuna tatizo ambayo inatokea kufuatana na hii kariere ambayo iko hapa ya majiwe kati ya upande wa kanisa la Ubembe Malkia na Amirado. Kesi hii imekuwa ngumu sana mpaka sasa hivi inafika serikalini. Leo tumeamua kutembelea ili tujue kiundani zaidi tatizo ama chimbuko la tatizo hilo ni nini, na tujue ukweli kariere iko upande gani. Je, mtaweza kutuambia kidogo mpaka wa hii kariere inaanzia wapi, inaishia na yaani mpaka wenu wa hii kariere, sawa, na upande wao wa pili iko wapi?
Maana barabara inatoka kule inapitia hapo, au kariere inaendelea huko huko ngambo. Maana haiko mwisho wa lino wa barabara, njoo mwisho wa lino wa Mshimbaki ya kwanza.
Sogelee kidogo tuonekane.
Sio mwisho wa Mshimbaki wa kwanza, Mshimbaki wa pili ndio mwisho wa kariere hapa. Kariere iko chini chini inaendelea ile gisement ambayo inaendelea hadi kule kwao. Maana kuko kipande iko ngambo ya kwao, lakini kipande kikubwa ni ngambo ya kwetu huko Mshimbaki ya pili.
Okay, sijui mzee wangu tunataka kuambia nini na swala kwanza.
Jinsi mwenzetu tunatoka kuonyesha karieri hii yenye tuko mwayo kwa saa hii iko mngambo ya Mshimbaki wa pili, manake ni eneo ya kanisa la Tatu Malkia Ubembe, na jinsi wenzetu wa kina Mirado kama ni Mirado kama wa Similimba wanavyo déclarer, wanalalamika sisi tunawaingilia. Hiyo sio ukweli, sababu barabara yenyewe inapasuliwa, ilipasuliwa na gisement, inapita humu humu pembeni, ile pembeni ya kilima ndio kwenye kwa barabara kule kwenye kupita barabara ni kusepari, ni kutenganisha kanisa la tatu na eneo yake na wao wa Similimba eneo yao.
Okay, asante. Vipi ili eneo vibali vyote vya serikali mko navyo ama bado mnaja, kwa sababu ni kitu ambacho mlipewa na groupement bado hamjasainisha kwa serikali?
Vibali
Vibali vipyo na jugement ya groupement ipo, na hivi tungali ku tribunal ya ku tripe nayo ilitoa itatoa uamuzi hii siku za usoni kusema nani njo mwenye carrière ya ngambo ya huko, ngambo ya mkono wa kulia, ngambo kipande kidogo ngambo ya mkono wa shoto ndio ya kwao, lakini wenyewe wanajigamba kama kulikuwa nyumba ya nani ya Abale, maana yake hii yote ni yao, au sivyo? Kwanza document walikuwa nao wanasema wana eneo yao inaanza ku mètre 100 tangu nani Mshimbaki ni huko, maanake document walipana ni ya uongo, kwa sababu yenye walikuwa tukipima metri 100 kutoka Mshimbaki, maanake inaishia huko kusali kulikuwa ile projet ya kufanya hospitali na hayafika huko kwetu, maanake yote ilikuwa tu wanachonga chonga ndama kwa uongo bila kuwa na kumaîtriser ma paramètres contexte ya mazingira tuishimo.
Okay, asante ndugu msikilizaji wetu, tungelikuomba tu uwe na sisi pamoja, usikose kusubscribe kwenye channel yetu hapo ambayo unazidi kutufuatilia. Huu ni mgogoro ambao unaendelea tu, tungekuomba uwe na sisi pamoja, usitoke hapo, utusikilize mwanzo mpaka mwisho, wazee wanachotuambia kufuatana na tatizo hii kariere. Nitaka niulize tena kitu kimoja. Je, hii kariere, haya majiwe ambayo mnachimba hapa, mnajenga nyumba za kanisa ama majiwe yanatembeaje?
Majiwe ni wafalme waumini, kila mtu anajienregistrer kuja kuchimbua mawe yake mwenyewe.
Na haya mawe ni yake, anauzisha, lakini wanapaswa kutoa nusu ya pesa ya kulipa carrière kwa serikali. Lakini kuko kamati ya uongozi wa carrière, lakini pesa zenye kupatikana ndani ya carrière sio kazi za pesa ya kanisa hapa, ni pesa ya wenye kutoa mali, lakini wanapaswa kutupatia kwa mwaka beni moja ya mawe tu kwa kazi wanafanya mwaka mzima, na kwa hiyo tunatoa nusu ya kwenda kuverser ku niveau ya serikali.
Okay, tungependa mtuambie neno la mwisho kwa watazamaji wetu ama watu ambao wanafuatilia kufuatana na hii kesi, mtaweza kuambia kitu gani wasikilizaji wetu ambao wanatufuatilia sasa hivi, kama wananchi wote kwa ujumla, watu wa Baraka na walio kwenda Baraka, tuambie kitu gani kufuatana na hii kesi ambayo inaendelea juu ya hii carrière yao?
Ya kwanza nisema kweli iwepo na majadiliano, kwa sababu uongozi unaomba watu wakuwe na jadilia, wakuwe nasikia, waongozi wasikie, waalike watu wasikilizane na tuishi katika amani na kweli. Amani na kweli ni kusema mipaka iheshimiwe na tutoshe pupa ya madaraka, pupa ya udongo, kwa sababu sisi wote ni wandugu, lakini kweli iwe kweli. Hii kipande hapa ya carrière kwa mkono wa kulia kwa ngambo ya magharibi, sema ngambo, tukiangalia mashariki, ngambo ya magharibi nyuma ya mgongo huku, upande mkuu unaenda ku Mshimbake 2. Mshimbake 1 iko na kipande kidogo, lakini wenyewe hawa exploiter haitaona carrière ndio wanafuata, lakini wanasema no, kwa ilikuwa yamba, ilikuwa kama makao ya babu yao, ingekuwa kweli ilikuwa wamepewa hifadhi kwa sababu ya magonjwa, na kwa hiyo wanapaswa kukubali kama hapo si kwao.
Okay, asante. Sijui kwa dango pili mzee kwa kutuambia kitu gani na wewe.
Hilo swali jinsi wenzetu wanataka kuambia ndugu zetu kama wanapenda kututatiza kulingana na mahali hapa, ni uvamizi tu, hawapendi kuishi ndani ya kweli, lakini mtu anapaswa kutafuta kweli, na kweli ndio amani ya kudumu. Na wazi barua zote zinahakikisha wazi mahali hapa kilima hiki ambacho tunachokiexploiter kama vile carrière ni kilima ambapo kinaishi mweneo ya Mshimbaki wa pili, yaani eneo yenye ipewa kanisa la tatu na kia Ubembe. Hiyo ni wazi, lakini najua kwenye kuwa kweli lazima watu wengine waipiganishe ukweli.
Kidogo. Na wewe nani kabila gani?
Mimi kabila Mrundi.
Inaonekana Warundi wanapata kazi sana huku.
Ndiyo, Abarundi kweli, Abarundi turaronka akazi kandi Abarundi ni benshi bava mu Burundi bazi no muri Kongo. Kandi Abarundi bari mu nzira nyinshi. Hari abacaguye kuza ngaha mu carrière, hari abandi bacaguye kuja mu bintu vy'indimo, hari abandi bacaguye kuja mu fundi. Maanake Abarundi ni benshi. Mugaha muri carrière turiho, turi benshi n'Abarundi turiho.
Ah, sasa kwa Warundi mimi sijui Kirundi msemaji, ndugu msikilizaji wetu. Sasa kwa Warundi ambao wako huku wanapenda kuja huku juu kufanya kazi, unaweza kuambia kuwashauri kitu gani zaidi?
Kweli icyo nobahanura icya mbere